Ewe kijana wa kisufi, shekhe wako amezungumza wazi kuwa sisi tunamwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mfungo mosi mpaka mwezi Shaaban.
Bali twamuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kiujumla wake, na ndio maana twasoma maulidi kuanzia mfunguo mosi mpaka Shaabani.
Maneno haya yameeleweka au ambao hatuelewi ni sisi tu? Kama sisi hatuelewi maneno, basi hali halisi pia hatuioni. Jambo lingine, ndugu yetu huyu wa kisufi anasema sisi tunavyomwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna hii, tunapofanya maulid mara nyingi tunakuwa huru katika mfungo mosi mpaka Shaaban. Maana yake nini? Ramadhani kwa kawaida ina ibadati mbalimbali.
Sisi tunavyomuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa namna hii tunayofanya kufanya maulidi, huwa mara nyingi sana tunatumia, tunakuwa huru katika mfunguo mosi mpaka Shaaban. Tunakuwa huru katika mfunguo mosi mpaka Shaaban. Na maana yake ni nini? Ramadhani kawaida ina ibadati mbalimbali.
Mimi namuuliza, anaposema kwa namna hii anakusudia namna ipi? Anaposema kwamba sisi tunamwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna hii, anaposema kwa namna hii anakusudia namna ipi? Kwani kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi masufi kuna namna ipi na ipi na ipi? Ndiyo sasa uje utuambie kuwa mwezi wa Ramadhani sisi hatumwadhimishi kwa namna hii, bali tunatumia namna hii, ili tujue sasa. Si mmenielewa eh? Maana yeye anasema kwamba mwezi wa Ramadhani hawatumii namna hii. Kwanza wao wana namna ipi na ipi na ipi ya kumwadhimisha Mtume, halafu namna ipi wanaitumia mwezi wa Ramadhani na namna ipi hawaitumii mwezi wa Ramadhani. Kadhalika pale anaposema tunakuwa huru mwezi wa Shawwali ule mpaka mwezi wa Shaaban,
Sisi tunavyomuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa namna hii tunayofanya kufanya maulidi, huwa mara nyingi sana tunatumia, tunakuwa huru katika mfunguo mosi mpaka Shaaban.
tunamuuliza hapa, je, ibada ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam inahitaji uhuru gani ambao unaupata miezi 11 katika mwaka, lakini huupati katika mwezi wa Ramadhani? Uhuru gani ambao wewe kijana wa kisufi na masufi wenzako mnauhitaji uhuru huo, ili kwa uhuru huo muweze kufanya ibada, yani huko kumwadhimisha Mtume sallam kunahitaji uhuru gani ambao mnaupata katika miezi mingine, katika mwezi wa Ramadhani nyinyi uhuru huo hamuupati? Halafu anasema jambo lake jingine, Ramadhani kawaida ina ibadati mbalimbali. Ramadhani kawaida ina ibadati mbalimbali.
Tunakuwa huru katika mfunguo mosi mpaka Shaaban. Na maana yake ni nini? Ramadhani kawaida ina ibadati mbalimbali.
Kwa hiyo katika hizo ibadati mbalimbali zilizokuwemo ndani ya mwezi wa Ramadhani, kumwadhimisha Mtume sallam na kumswalia haipo, eh? Itasubiri kwanza mpaka Ramadhani ishe, ndiyo sasa waingie katika ibada hiyo. Sisi tunauliza maswali haya kwa lengo la kutaka kukitia moto kichaka walichojificha na kuthibitisha ile hoja yetu kuwa wao wametengeneza mtindo maalumu wa kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsherehekea na kumswalia, kiasi ambacho haiaminiki kuwa unamwadhimisha Mtume au unampenda Mtume au unamfurahikia Mtume ila ufanye katika mtindo huo. Na hiyo ndiyo maulid na huo ndiyo uzushi. Mmeweka mtindo maalum, mwezi wa Ramadhani hamuufanyi, halafu wasema tuna staili nyingine si ya kumwadhimisha Mtume. Ipi? Halafu kijana huyu anasema sasa taadhimu kwa mtindo huu wa maulid Taadhimu kwa mtindo huu wa Maulid hatuifanyi aghlabu katika mwezi wa Ramadhani.
Sasa taadhimu kwa mtindo huu wa maulidi hatuifanyi aghlabu katika mwezi wa Ramadhani.
Akasema tena, lakini sio mara nyingi. Tunaweza tukawa tunafanya taadhimu ya mtume kwa staili nyingine.
Kama hujawahi kusikia kuna maulidi mwezi wa Ramadhani, sehemu zipo na maulidi zinafanyika, lakini sio mara nyingi. Tunaweza kuwa tunafanya taadhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa staili nyingine.
Tunamuuliza taadhimu ya mtume kwa staili nyingine ni ipi? Hebu tuambie staili nyingine ya kumwadhimisha mtume swalla sallam ambayo nyinyi mnaitumia mwezi wa Ramadhani. Hili ndiyo tatizo la bid'a. Kuhusu bid'a, inabidi uchague moja kati ya mambo mawili: ima uache bid'a usalimike, au ujiingize katika bid'a halafu ubebe gharama zake. Moja katika gharama za bid'a ni kutoeleweka. Moja katika gharama za bid'a ni kurukaruka, ukiguswa huku aruka kule. Nyingine katika gharama za bid'a ni kujigonga, maneno yako hayanyooki siku zote, saa zote wewe ni mtu wa wasiwasi na kutafuta upenyo, we hunyooki. Huku unasema unamwadhimisha Mtume swalla sallam miezi 11, huku unasema hapana ni mwaka mzima, huku unasema ni ghaliban, huku unasema mwezi wa Ramadhani tunafanya kwa staili nyingine, huku unasema mwezi wa Ramadhani kuna ibadati mbalimbali. Basi ni tabu tu, usalimiki. Au mtu ambie bwana, mwezi wa Ramadhani bwana hatuwezi kutifuka, na sisi katika kumwadhimisha mtume lazima tuimbe, tucheze, tutifuke. Sasa mwezi wa Ramadhani utatifukaje? Tuambie. Nukta nyingine, kutokana na maelezo aliyoyatoa Sheikh Samiri kule Lushoto, kuna maswali mengi yalizaliwa katika maelezo yake alafu yakaulizwa ambayo yalihitaji majibu. Moja katika maswali hayo ni kuhusu taarifu ya kusherehekea Maulid. Kutokana na ule mkanganyiko uliopo wa maneno yao na maneno yake yule Sheikh Abul Fadhil akasema, maana hawa jamaa jezetu hawa hawana taarifu ya Maulid ambayo ni jami' mani. Taarifu ni fasili au definition. Sasa taarifu ambayo ni jami' mani ni taarifu ambayo inakusanya yale unayoyakusudia kuyaeleza kuhusu kile kitu, inaingiza yote, lakini pia inazuia yale yasiyohusika. Mfano, ukiulizwa wewe nini maana ya gari, sasa utakiwa utoe taarifu, gari iingie, visivyo gari visiingie. Ukiulizwa gari maana yake nini, ukasema gari ni chombo chenye matairi, itakuwa kuna vitu vingine vitaingia ambavyo si gari. Sasa shekhe akawaambia, maulidi, kwani huko kusherehekea maulidi huko ni nini huko? Hebu tupeni taarifu yake sisi tujue. Sasa ndugu yetu huyu aliyeteuliwa huyu kuja kutetea, sasa akaja akatuletea taarifu. Sijui alikaa na mashekhe wake baada ya Shekhe Abul Fadhil kuhoji yale maswali. Maana Shekhe Abul Fadhil alisema, je, mtu akifanya haya kupitia darasa mathalan, kukaa kumswalia Mtume swalla sallam, au hata sio kwenye darasa, amekaa tu mtu akamtaja Mtume swalla sallam, tukawa tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, lakini hatusemi kama mnavyosema hii, je, itakuwa ni maulid? Maana hawa jamaa hawana taarifu ya maulid ambayo ni jami' mani. Sasa kijana akaja akasema, sasa sikizeni taarifu yake ya maulid. Anasema maulid ni tamko ambalo linaelezea kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, imma kwa kutaja auswafu zake, shamail zake, au kwa ibada yoyote nyingine. Haijalishi mtafanya mkiwa makundi kwa upamoja au mtafanya mmoja mmoja. Taarifu hiyo ya nini? Ya maulid. Nirudie labda muelewe tena. Maulid ni tamko ambalo linaelezea kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma kwa kutaja auswafu zake, shamail zake, au kwa ibada yoyote nyingine. Haijalishi mtafanya mkiwa makundi Kwa upamoja au mtafanya mmoja mmoja?
Sasa kwa ujumla, labda nimjibu mimi maneno yake haya, sema kwa kuwa hajui maana ya maulid, mimi nimwambie maulid, tazama mfumo mzima. Si tunasema almaulid huwa lafdhun yu'abbiru an at-ta'dhimi wal-farahi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bidhikra awsafihi wa shamailihi au bi ayi ibadatin ukhra jama'atan au furada. Maulid ni tamko ambalo linaelezea kumuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ima kwa kutaja ausafi zake, shamaili zake, au kwa ibada yoyote nyingine. Haijalishi mtafanya mkiwa makundi kwa upamoja au mtafanya mmoja mmoja, hiyo yote inaitwa ni maulid.
Akatoa taarifu ya maulidi. Sasa kijana huyu akatoa taarifu ya maulid, ambaye ametumwa kuja kumwakilisha shekhe wake, akaja na taarifu ya maulid, huku akizingatia kuwa swali hili lilitanguliwa na ukosoaji kuwa wao hawana taarifu ambayo ni jami' mani. Ina maana katika kujibu kwake sasa atalizingatia hilo, atatuletea taarifu ambayo ni jami' mani. Taarifu yenyewe aliyoileta ndiyo hii. Maulid ni tamko ambalo linaelezea kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma kwa kutaja usafu zake, shamaili zake, au kwa ibada yoyote nyingine. Haijalishi mtafanya mkiwa makundi kwa upamoja au mtafanya mmoja mmoja. Mimi najua katika vichwa vyenu mna maswali mengi ya kuuliza, na nikisema nimsimamishe kila mtu ahoji maswali yake kuhusu taarifu hii, najua nitapata maswali mengi, lakini wacheni mimi niwawakilishe katika kumuuliza kijana huyu na wale walimu zake ambao wamemwagiza aje awawakilishe. Kwanza kabisa tungependa kujua taarifu hii uliyoitoa ni taarifu ya kuelezea kuhusu maulid au kuelezea al-ihtifalu bil maulid? Hapa kwanza utujibu. Jambo la pili, tunajua sisi kwamba mara nyingi nyinyi huwa hamtaji rejea katika mazungumzo yenu, nyinyi mnazungumza tu. Sasa tunakuomba utufahamishe taarifu hii umeitoa katika kitabu gani na kaitaja nani katika wanawavyuoni wa Kiislamu, ili na sisi tuweze tukajifunze huko, maana wao huwa hawataji katika radi yake yote ile. Nadhani reference alizozitaja ni ile ya Madariju Salikin ya Ibn al-Qayyim na Al-A'lamu al-Aliyya ya Al-Hafidh Umar, nadhani na vitabu vingine vya lugha, si kitabu gani alitaja sikumbuki. Wakati shekhe akifanya mihadhara yake hapa akizungumza kuhusu bid'a, kuhusu sunna, kuhusu ibada, alikuwa akitaja reference nyingi sana na rejea mbalimbali kwamba kitabu hiki katika maana ya kilugha rudini kwa nani, Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi, sijui Muhammad Abul Fadhl Ibn Manzur mwenye Lisanu al-Arab, sijui Imam An-Nawawi, sijui Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, Ibn Hajar Al-Haytami, Ibn Taymiyyah. Lakini wao wakizungumza wanazungumza hivi hivi tukavukavu tukavukavu mwanzo mpaka mwisho. Sasa ili tujifunze sisi tunaomba tutajie na sisi tuweze kupata maalumati katika hili. Tatu, tunakuuliza ndugu yetu wewe ya kisufi na kikhurafi, je, ukikaa katika darsa ukasoma shamail za Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, hii ni maulid? Kama ni maulid, tunarudi katika yale maswali tuliyouliza hapo nyuma. Sisi mbona tunasoma shamail za Mtume na tunasoma sira yake na mnasema sisi tunapinga maulid? Je, na sisi tunafanya maulid? Simana ndio alivyosema bwana. Maulid ni tamko ambalo linaeleza Kumwadhimisha Mtume swalla sallam na kumfurahikia, ima kwa kutaja auswafu zake, shamaili zake, au kwa ibada yoyote. Ndio kasema hivyo. Sisi tunasoma shamaili za Mtume, tunasoma sira yake, tunasoma sifa zake. Sasa sisi nasi tutafanya maulid. Kama tunafanya maulid, tutakuuliza yale maswali tuliyokuuliza hapo nyuma. Mbona mnasema sisi tunapinga maulid? Kama kwa itikadi yenu sisi tunafanya maulid, je, sisi na nyinyi tunatofautiana sehemu gani sasa? Maana sisi na nyinyi tuna tofauti. Na wewe umesema maulid ni kusoma sira ya Mtume, kusoma uswafu zake, au kwa ibada nyingine yoyote. Sisi tutafanya hivyo, nyinyi mwasema sisi twapinga maulid, hatumwadhimishi Mtume. Je, kwa taarifu yako hii sisi tunafanya maulid? Kama tunafanya, sasa sisi na nyinyi tofauti yetu iko wapi? Na sisi tunatofautiana na nyinyi. Jambo la nne katika taarifu yake anasema maulid ni tamko ambalo linaelezea kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma kwa kutaja auswafu zake, shamail zake, au kwa ibada yoyote nyingine. Haijalishi mtafanya mkiwa makundi kwa upamoja au mtafanya mmoja mmoja.
Maulid ni tamko ambalo linaelezea kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima kwa kutaja ausafi zake, shamaili zake, au kwa ibada yoyote nyingine. Haijalishi mtafanya mkiwa makundi kwa upamoja au mtafanya mmoja mmoja.
Hapa uliposema au kwa ibada nyingine, nisikilizeni kwa makini. Hapa aliposema au kwa ibada nyingine, mtu akifanya ibada yoyote kwa nia ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuadhimisha suna yake, je, atakuwa amefanya maulid? Kama hivyo ndivyo, je, nani amekutangulia katika wana wa vioni? Je, hii ni rai umeiokota kichwani mwako au umetanguliwa na wana wa vioni? Kama kuna wana wa vioni wamekutangulia katika hili, hebu tutajie. Jamani, sikilizeni taarifu hii. Maulid ni tamko ambalo linaelezea kumwadhimisha Mtume swalla salam na kumfurahikia Mtume swalla salam, imma kwa kutaja auswafu zake, shamail zake, au kwa ibada yoyote nyingine. Mmenielewa? Maswali mengine katika nukta hii. Je, mtu akisimama akaswali rakaa mbili kwa ajili ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, jambo hili litafaa? Na je, atakuwa amefanya maulid? Si amesema ni ibada nyingine, si ndio? Si maulid ni kumwadhimisha Mtume, kumfurahikia Mtume na kumwadhimisha, ima kwa kutaja uswafu zake au shamaili zake au ibada nyingine. Sasa mtu akaswali rakaa mbili kwa ajili ya kumfurahikia Mtume swalla sallam, pana maswali mawili hapa. Itafaa? Atatujibu alafu atasema kama ndiyo, je, atakuwa amefanya maulid? Mtu akamaliza kuswali mwenyewe akasema alhamdulillah bwana, nimeshafanya maulid. Yake vipi? Nimeswali rakaa mbili kumfurahikia Mtume swalla sallam. Au mtu akafunga saumu kwa ajili ya kumfurahikia Mtume swalla sallam, je, itakuwa ni maulid? Je, mtu akifunga siku ya Jumatatu kwa lengo la kumfurahikia Mtume swalla sallam, je, itakuwa ni maulid? Au mtu akatoa zaka au sadaka, kaja msikitini au sehemu yoyote kuna maskini akaona akampa hela kwa ajili ya kumfurahikia Mtume swalla sallam, je, itafaa? Au zaka ametoa kwa ajili ya kumfurahikia Mtume, basi ni ibada, na je, itakuwa amefanya maulid? Je, mtu akifanya haji, maana yeye amesema kwa ibada yoyote, akifanya haji kwa lengo la kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, itafaa? Na je, itakuwa ni maulid? Au mtu akaamua akafanya umra kwa lengo la kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, itafaa? Na je, itakuwa ni maulid? Au mtu akifuga ndevu kwa nia ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au kufuata mwenendo wake, itakuwa ni maulid? Au mpaka afanye yale ambayo mnayafanya nyinyi?
Hapo itakuwa Uislamu wote sasa ni maulid. Itakuwa Uislamu wote ni maulid. Na kama huyu amefanya maulid kwa njia hii, maana umesema kwa ibada nyingine wewe kumfurahikia mtume au kumwadhimisha mtume kwa kusoma ausafu zake au shamali zake au kwa ibada yoyote nyingine. Sijui mmenielewa? Sasa mtu akawa amefanya maulid kwa njia nyingine, mbona nyinyi mnamtuhumu kuwa hampendi mtume swalla sallam au hamwadhimishi mtume mpaka afanye hivi ambavyo mnafanya nyinyi? Apige ngoma, aimbe, acheze, atifuke, akate viuno. Sisi tunakukalia kimya ndugu yetu wewe, mara nyingi tukikupuuza kutokana na uelewa wako. Mara nyingi unasisitiza kwa Sheikh Abdul Fadhil ya kujibu wewe. Hata mimi sijui kama Sheikh anakusikiliza, achilia mbali kukujibu. Sisi tumekukalia kimya wewe kwa sababu tumefahamu kwamba uelewa wako ni mdogo sana katika masala haya. Na hata hao waliokutuma pia inaonekana ufahamu wao ni mdogo. Na mimi niliwahi kuuliza katika grupu moja huko la WhatsApp ambao mashehe zake wapo na huyu shekhe anayemtetea pia yupo. Niliwahi kuuliza kwamba mambo anayozungumza huyu kijana amekaa na mashehe wake akakubaliana aseme hivi, maana maneno anayosema yanajigonga na kujifunga vibaya sana, na hakuna mtu aliyemrekebisha upande wao. Halafu ili utetee bid'a kikawaida, ili utetee bid'a lazima mpange plani kabisa. Kama huyu lazima alikuwa apange plani, pange plani pembeni, kwa sababu bid'a si ni kitu cha kiholela, hakina misingi. Wewe ukishairuhusu tu unakuwa umeruhusu vitu vingi ndani yake. Wakakasirika kasirika pale, lakini kuna mambo mengi sana ambayo kusema la ukweli yanaonesha ufahamu wake kwenye suala hili ni mdogo. Sisi katika da'wa hii, manhaji ya wema waliotangulia, da'wa salafia, jambo hili hakuna. Maneno yatakayosemwa hapa ndio maneno yatakayosemwa sehemu nyingine yoyote duniani. Na mtu akikosea inajulikana wazi kama kakosea. Yaani mimi hapa nikizungumza afu nikakosea, inajulikana tu kwamba huyu bwana amekosea, basi. Kwa ima nije nirekebishe mwenyewe au nitakuja kurekebishwa. Yaani hakuna ujanja ujanja kwamba sasa mashehe wamekaa sasa, hebu ngoja pale uliposema pale tafuta ujanja ujanja, hakuna. Lakini hawa wenzetu hawa hakuna mtu anakosea, yani kila mtu yeye yuko sawa tu. Mnakumbuka shekhe mmoja kule Dar es Salaam kule aliwahi kusema kwamba sisi bwana tukienda siku ya kiyama tukamkuta mufti hayuko peponi, tukienda tukakuta mufti sisi hayuko peponi, sisi tutaandamana. Mnakumbuka eh? Yalitapakaa maneno yake haya. Tukienda sisi huko mufti hayuko peponi, sisi tutaandamana sisi. Sio atamuandamania nani, waliiyadhi billah. Sasa maneno kama haya hivi wewe waweza kuyatetea? Si ni kiasi tutakumwambia yule shekhe, bana, hapa wewe umeteleza, hebu rudi useme kwamba haya maneno kwa misingi ya itikadi sahihi ya Ahlusunna wal Jamaa, hapa umeteleza, hapa rekebisha. Alitetewa huyu na kuna mashekhe walimtetea kabisa, hapa unajua, hapa katika balagha hapa hawa wenzetu sio na matatizo gani bwana. Allahul musta'an. Kusema la ukweli, bid'a ni mzigo sana, na Allah akikuepusha na bid'a amekuepusha na jambo kubwa sana. Kwa kweli watakiwa tumshukuru Allah sana kwa neema hii ya sunna. Nukta nyingine ambayo tunaendelea nayo, mudiri wa Shamsul Maarif Sheikh Samir huko Lukozi alisema miongoni mwa bid'a ni kukuta Waislamu wako kitu kimoja ukawagawa. Miongoni mwa bid'a ni kuwakuta Waislamu waswali Idi moja nchi nzima ukawagawa, ukaanzisha yako. Miongoni mwa bid'a ni tajsimu, kumpa Mwenyezi Mungu kiwiliwili.
Miongoni mwa bid'a ni kukuta Waislamu kitu kimoja ukawagawa. Miongoni mwa bid'a ni kukuta Waislamu waswali Idi siku moja nchi nzima ukaanzisha yako. Miongoni mwa bid'a ni tajsim, kumpa Mwenyezi Mungu kiwiliwili. Hizo ndo bid'a.
Sheikh Abdul Fadhil akamwambia sio kila jambo laitwa bid'a au kila maasi ni bid'a. Akasema haya tuangalie ni bid'a. Je, ukienda katika mji ukawakuta wenyewe waswali Ijumaa moja Halafu wewe ukaanzisha yako, si bid'a? Si hapo Mtimbwani ilitokea pana Ijumaa pale ipo Shamsia, wakaanzisha Ijumaa mkawagawa Waislamu. Sisi tulishamuelewa mudiri kuwa yale wanayoyafanya wao ambayo sisi tunayakataza yale si bid'a. Haya maulidi haya si bid'a, bali bid'a mnafanya nyinyi. Mliwakuta watu wanaswali Idi moja nchi nzima, nyinyi mkawagawanya. Lakini haya kwetu si bid'a. Haya ilielezwa kwamba hii ni kwanza ni kutoifahamu bid'a na kutoieleza kwa kuviangalia vidhibiti vyake. Sasa kijana alipokuja kutaka kujibu akaleta maneno mengi ambayo kusema la ukweli ni kule kukimbia. Amesema ukijana sasa akasema kweli si bid'a, kweli si bid'a, lakini shekhe wake ni mwana wa chuoni na wanavyuoni wana uslubu wao wa kuzungumza. Na akashangaa inakuwaje mtu unajinasibu na elimu halafu mwana wa chuoni anazungumza humuelewi. Asema hivyo, hawa watu wanajikweza, hawa wanajikweza sana. Ngoja nimnukuu ili muelewe. Naam, namnukuu sasa, asema naam, tunakubali ni maasiya, lakini kama nilivyosema mwanzo, uslubu wa maongezi ya sisi wanadamu yanagawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Pia kuna jambo la kusikitisha sana, mwanachuoni anapozungumza halafu mtu anayejinasibu elimu na wanachuoni asimuelewe amekusudia nini katika maneno hayo, ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kusikitisha sana
Linaonesha huu neno lake huu bwana kuwa Sheikh Samiri amekosea. Maana yake kuwakuta watu ni kitu kimoja ukawagawa, yeye kaita ni maasiya. Naam, tunakubali ni maasiya, lakini kama nilivyosema mwanzo, uslub wa maongezi ya sisi wanadamu yamegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Maal asafi shadid, pia jambo la kusikitisha sana, mwana wa chuoni anapozungumza alafu mtu anayejinasibu ilmu na uwana wa chuoni alafu asimuelewe amekusudia nini katika maneno yake hayo. Ni jambo la kusikitisha sana, jambo la kusikitisha sana.
kwamba shekhe wake ni mwanachuoni, kwa hiyo anazungumza kiuwanachuoni wanachuoni. Sasa mtu unajinasibishaje na elimu halafu mwanachuoni anazungumza halafu wewe humuelewi? Sasa si mwanachuoni wa kisufi bwana, wana maana zao za ndani, sisi tutaelewa wapi? Kwanza wewe watukubali kwamba sisi ni wanachuoni. Nitakuja kueleza huko katika mahadhara wake wote, hakuna hata sehemu moja aliyemtaja Sheikh Abdul Fadhil kwa jina la Sheikh, hata sehemu moja. Sasa wasemaje wewe? Lakini shekhe wake ni mwana wa chuoni. Ndio akaja na mambo haya sasa, akasema hapa pana katika elimu ya balagha, katika elimu ya badii kuna mushakala hapa, ambapo wala hilo jambo haliingii kabisa. Yani ametafuta kitu katika ilmu ya lugha akakiingiza pale, wala hakiingii. Ingetafakari vizuri akaona mushakala unakuja hapo, kama vile Allah alivyosema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya uovu ni uovu mfano wake. Mfano mtu ameua labda, au kuna jambo amelifanya halafu akafanyiwa hadi, ile jambo la pili lile sio uovu, lakini limechukuliwa kufananisha na lile la kwanza ambalo ni uovu wa hakika. Sasa tafsiri hii na ile ya kwako wewe au ya shekhe wako ya kwamba bid'a ni nyinyi kutoa watu waswali Ijumaa, mushakala waingiaje hapo? Sasa jambo jingine, baada ya shekhe wake kukimbia nukta ya msingi, na sisi tukamrudisha kule kule anapokimbia kwamba mbona Shamsia ilianzisha Ijumaa Mtimbwani mkawagawa Waislamu. Sasa huyu kijana ndio akaja kujibu akasema hivi, nikiendelea kujibu nukta yako kuhusu kadhia kuanzishwa Ijumaa Mtimbwani, niseme tu huyu bwana ima ni moja kati ya mambo mawili, huyu salafi wa Pongwe Ima hana ajualo katika kadhia hii, au inawezekana basi ikawa anajua lakini ni mpotoshaji. Kadhia ya Mtimbwani, tokea hapo kulikuwa na ugomvi. Kabla ya kujengwa msikiti mwingine, msikiti ulikuwa ni huo mmoja na watu wote wanaswali hapo. Baada ya kutokea ugomvi, kuna watu wakawa hata kuswali swala za jamaa hawaendi kuswali, Ijumaa hawaendi, vyote hawaendi. Ndipo walipoamua kujenga msikiti wao kwa magomvi yao. Sheikh Muhammad Ayub, kama itakuwa sikosei, pamoja na Mufti Hemed bin Jumaa walienda kufungua ule msikiti, wakaidhinisha pia kuswaliwa Ijumaa. Haina maana wao ndio walianzisha ile tafrani, bali ilikuwepo tokea mwanzo. Mgawanyo ulishakuwepo. Kwa kuwa hawa watu wanaswali majumbani mwao kwa ajili ya magomvi, basi wajenge msikiti. Ijumaa hawatakwenda kuswali, basi waswali Ijumaa yao. Ndiyo maana nikasema ima huyu hajui, ni jahili wa hilo, au ni mpotoshaji kama anajua. Kadhia ya Mtimbwani ilikuwa hivyo. Kama hujui, wafuate wenyeji wa Mtimbwani waulize, wanajua historia ya Mtimbwani, watakwambia insha Allah. Lakini wacha kupotosha umma.
Nikiendelea kujibu nukta yako, nasema ama kuhusu kadhia ya kuanzishwa Ijumaa nyingine Mtimbwani, niseme tu ubana itakuwa ni moja kati ya mambo mawili. Huyu salafi wa Pongwe ima hana jualo pia katika kadhia hiyo, au inawezekana basi ikawa anajua lakini ni mpotoshaji. Kadhia Mtimbwani, tokea hapo kulikuwa na ugomvi, tokea hapo kulikuwa na ugomvi, na ni misikiti iliyo kabla ya kujengwa msikiti mwingine, msikiti ulikuwa ni huo na watu wote wanaswali hapo. Baada ya kutokea ugomvi, kuna watu wakawa hata kwenda kuswali swala za jamaa hawaendi, kuswali Ijumaa hawaendi, vyote hawaendi. Ndipo walipoamua kujenga msikiti wao, walipoamua kujenga msikiti wao kwa magomvi haya, ndipo Sheikh Muhammad Ayub, kama itakuwa sikosei, pamoja na Mufti Hemed bin Juma, ndio akenda kufungua ule msikiti, wakaidhinisha pia kuswaliwa Ijumaa. Haina maana wao ndo walioanzisha ile tafrani, bali ilikuwepo tokea mwanzo, mgawanyiko ulishakuwepo. Kwa ajili hiyo hawa watu wanaswali majumbani mwao kwa ajili ya magomvi, basi wajenge msikiti. Ijumaa hawatakwenda kuswali, basi waswali Ijumaa yao. Ndio maana akasema ima huyu hajui, ni jahili wa hilo, au ni mpotoshaji kama anajua. Kadhia ya Mtimbwani ilikuwa hivyo, kadhia ya Mtimbwani ilikuwa hivyo. Kama hujui, wafuate wenyeji wa Mtimbwani waulize, wanaojua historia ya Mtimbwani watakwambia insha Allah. Lakini wacha kupotosha umma.
Najua pia mna maswali ambayo mnaweza mkamuhoji huyu kijana wa kisufi aliyechaguliwa kuja kumtetea shekhe wake. Mimi nitawawakilisha kuuliza baadhi ya maswali yake. Ukiachilia mbali usahihi wa taarifa yake kuhusu kadhia hii na namna anavyotaka kuaminisha watu kwa Sheikh Abul Fadhil imma hajui, anataka kupotosha watu, mimi nataka tuyachukue maneno yake haya haya, halafu tuanze kumuuliza, tusitafute mambo mengine wala maneno mengine. Si Sheikh Abul Fadhil anataka kupotosha watu, hajui. Sasa sisi tutachukua haya maneno yako. Moja katika maswali ya msingi ni huyu kijana aliposema kuwa watu wa Mtimbwani walikuwa kitu kimoja, kisha wakafarikiana. Kwa hiyo amekiri kuwa walikuwa kitu kimoja, lakini pia amekiri kuwa walikuwa wakiswali msikiti mmoja, amekiri kuwa walikuwa wakiswali Ijumaa moja, halafu wakatengana. Swali la kwanza, kipi kiliwatenganisha? Kipi kiliwatenganisha? Anaweza kusema sijui kitu gani kimewatenganisha. Sawa, tumwache. Swali la pili, hivi shekhe akisikia sehemu fulani Waislamu walikuwa kitu kimoja, wakiswali swala za jamaa pamoja, Wakiswali swala za Ijumaa pamoja, halafu wamefarikiana, wajibu wa shekhe hali itakapokuwa hivyo ni kufanya nini? Ni kuwaambia jengeni msikiti wenu, muanzishe Ijumaa yenu, halafu baada ya kujenga msikiti aende kuufungua na kuanzisha Ijumaa? Au wajibu wa shekhe ulikuwa ni kuwaunganisha? Halafu mkumbuke hawa wote ni watu wa bid'a hawa, sio kama eti kuna watu wa sunna, watu wa bid'a. Hicho kilichowatenganisha ni kipi? Na shekhe baada ya kuona watu wameshatengana, watu wote wa bid'a, watu wa maulidi, watu wa tarika, wajibu wake ilikuwa ni nini? Ni kuwaambia wajenge msikiti afu akaanzisha Ijumaa, halafu baada ya kujenga msikiti akaenda ikaanzishwa Ijumaa? Au wajibu wake ni kuwaunganisha? Sasa mbona hamkuwaunganisha? Halafu kuna mashehe walipinga kwamba ule mji ni mdogo, haukuhitaji watu si wengi. Kuna mashehe walipinga kuona Ijumaa mbili katika mji huu. Nadhani ni Sheikh Shabani wa Mawa alipinga. Shamsia wakasema yafaa, sio kama walirudi nyuma, walisema yafaa. Na Sheikh Muhammad bin Abi Bakar ndo akawa mtetezi mkubwa kabisa, yafaa. Wakatoa hoja kwamba Alimamu al-Bajuri anasema yafaa, wakaliendeleza lile jambo. Upande wa pili wakaona tabu, wakaanzisha nyimbo na wao, hatumtaki Bajuri, nyimbo ikawa yaimbwa, hawazungumza hivi, hawasema hivi. Swali jingine la msingi, watu wakiwa na mzozo uliotangulia kama huu wa Mtimbwani, kwa sababu hiyo Shamsia wakaona inafaa kuanzisha Ijumaa yao. Kwa nini? Kulikuwa na mzozo uliotangulia. Kwa mzozo huo mashekhe uliowataja wakubwa kabisa hapa kwetu Tanga, Sheikh Muhammad bin Ayyub Al-Kamadhi na Sheikh Hemed bin Jumaa bin Hemed Al-Buhri kama ulivyosema. Kwa sababu hiyo ikawa ni sababu wao wakaona inafaa hawa waanzishe Ijumaa yao, na wakaenda wakaianzisha, wakaenda wakafungua msikiti kaanzishwa Ijumaa. Pamoja na kwamba kuna mashekhe wengine walipinga, lakini kwa kuwa kulikuwa na mzozo ulikuwa uko hapo kabla, mashekhe wakaona inafaa. Je, jambo hili litaruhusiwa katika swala ya Ijumaa tu au hata katika swala zaidi? Mmenielewa? Si anasema kulikuwa na mzozo kabla, na kwa sababu ya mzozo huo mashekhe wakubwa hawa wakaenda, hawakuleta faraka, wakaruhusu kuanzisha Ijumaa. Ndivyo sivyo? Kwamba yafaa sasa anzisheni Ijumaa yenu katika kijimji kidogo cha watu hao hao. Sasa swali tuwauliza, kukiwa na mgogoro kama huo itafaa kwenye swala ya Ijumaa tu au hata swala ya Idi yafaa? Yaani kuna mzozo kabla ya hapo, watu hawaaminiani tena kuhusu labda mwezi, kuhusu kutangazwa mwezi, watu labda mwezi umeonekana hautangazwi, ikawa kuna mzozo kabla. Je, hawa wataruhusiwa kwa sababu kulikuwa kuna ule mzozo uliotokewa kabla? Kama wale walioruhusiwa wakaanzisha Ijumaa, na hawa nao wanaruhusiwa? Au ruhusa ya kuwa na mzozo kabla iko kwenye Ijumaa tu, si kwenye Idi? Si mmenielewa au hamjanielewa? Hatujibu sasa. Aseme hii yaruhusiwa kwa Ijumaa tu, kwenye Idi hairuhusiwi. Nyinyi mmewagawa nyinyi. Si umesema kulikuwa kuna mzozo we kabla? Sisi tumekaa kwenye maneno yako. Ndio ukikaa kaa na mashehe wako umwambiane lipi mseme lipi msiseme. Hili swala la kwamba Sheikh Abdul Fadhil amepotosha, kapotosha nini? Hakukuanzishwa Ijumaa? Shamsia hakuanzisha Ijumaa yao? Watu hawakugawika? Tayib, tuendelee mbele. Tuwe kwenye kumalizia malizia, lakini naona kwanza tungeadhini kwanza.